Ya, ni fahari ya kila mmoja kuwatch Son TV.
Kwani ina habari gani za maana kwenye jamii?
Mambo mengi utayaona na sotu ya wasanii.
Unasema
Utojutia muda wako kwa TV.
yana habari kede kede kila kona za jamii.
Ndo manake hebu nenda kila mahali, subscribe page zake.
Sony TV jina lake.
Yes bana, mambo vipi? Karibu sana mtazamaji, I hope uko poa na una enjoy life. Karibu sana, hii hapa ni Son TV. Mimi ni Shabani Osée Ngena S Money, kiongozi pekee aliingia madarakani alafu akamaliza muhula bila kulaumiwa, ndo mimi hapa. Kutokea Kansas, Missouri, niko na mwamba hapa mkali wa content. Nadhani atajitambulisha mwenyewe japokuwa wengi wanamfahamu. Tuko naye tunapiga mastori mengi kabisa. Mambo vipi boss?
Ah, poa poa.
Nadhani kuna mic hapo utaitumia.
Okay, safi.
Nadhani ni mara ya kwanza tunakutana na wewe na tunapiga mastori kupitia TV yetu. Labda wakufahamu kwa majina unaitwa nani?
Ah, kwa majina naitwa Crispin MK. Ila watu wengi wananiita Too Much Bangi, Ogopa. Yaani hizo zote nakuwa nakubali. So unajua tena.
Okay, ningekushauri kuna natia mic hapa juu, ukitikisa bana haitachukua sauti.
Okay. Okay, safi.
Okay, rudia mara ya mwisho kujitambulisha tena.
Ah, kwa majina naitwa Crispin MK ila watu wengi wanakuwa wananiita Too Much Bangi, Ogopa. So yeah, nakuwa nachukua tu hizo jina kwa sababu ya unajua tu.
Nishasirika tayari.
Nishasema tayari man.
Okay, sawa bwana. Nadhani leo ni siku nzuri ambayo tumekutana katika maeneo ambayo yameturuhusu tukutane. Ningetamani kujua kwanza Crispin, tofauti na comedy. Sasa zile unafanya ni comedy, unachekesha watu.
Ndio.
Tofauti na ile mambo ambayo unafanya ya comedy, ni kitu gani kingine unafanya?
Ah, mimi tu niko mtu wa kawaida kwenye real life. Yaani ukikutana kwenye real life, mi siko mtu wa kuongea sana nini na nini. So nakuwa na kazi tu ya kawaida.
Okay.
So mimi nikienda mbele ya kamera nakuwa na maneno ya mingi sana. So na nikiamua pa kuongea tunaweza fika mpaka kesho. So unajua tena.
Au sio?
Yeah.
Sawa sawa. Mimi nakuona wewe ni tajiri bwana, unamiliki gari kali. Inaitwaje tena ile?
Inaitwa Dodge Challenger, fungua barabara.
Ile iligharimu pesa ngapi ile za Kimarekani?
Ah, sio hela nyingi, ni 25 2K. Sio mkopo, ni cash.
Okay. Cash. Wewe ndio comedian wa kwanza kumiliki pesa nyingi.
Hapa Marekani.
Yeah.
Au sio? Sidhani kama ni mimi, labda kuna wengine hupo. Ila siwajui, wajitokeze.
Okay, kwanza kabla sijaenda mbali sana, nijue historia yako kwa ufupi. Crispin ni nani? Tukujue kiundani kidogo.
Crispin ni mtu wa kawaida tu. Yeah, naishi normal life kama watu wengine tu. Maisha mtandao sio real life yangu. Yani siongeaje sana kifupi, yeah.
Okay. Sawa. Niliona kwanza congratulations kwa sababu niliona uliposti umefikisha wafuasi subscribers 100K. Una kitu gani cha kuongea kwanza kuhusu hicho kitu? Maana sio rahisi.
Ah, hiki kitu tu ni watu wananisapoti na wananipenda, wanapenda kitu nachofanya. So yeah, so ukishafanya content yani utapata tu urafiki wa watu wengine wengine, kwa watoto wakubwa wadogo.
Okay.
Yeah, ndio hivyo sana. So utanisamee kwa sababu mimi wakati nakuwaga na rekodi sikuwaga natumia mic.
Okay.
Yeah, ndio hivyo.
Sawa, nitajitahidi nione na kushikia.
Okay.
Sasa ningetamani kujua ile moment baada ya kufikia ile hatua na ukapata. Wewe ulikuwaje? Nipatie, hebu nipe tu ile moment ilikuwaje?
Ah, so wanasemaga kwenye life never give up. Uki give up hauwezi ukapata, ila uki keep going, yani una keep your dream, yani una chase your dream, yani utafika mbali kiufupi, utafika mbali, yeah.
Hivi una muda gani kwenye YouTube mpaka ufikie pale? Maana nilikuwa so surprised kuona umefika ile numbers.
Ah, na miaka 3 sasa kwenye YouTube kwa sababu YouTube channel yangu nilifungua 2021 September 2021 ndio nilifungua YouTube channel yangu.
Ni content gani kwako ambao umeona ilikusogeza mpaka kuona ilikupatia matumaini ya kufika pale?
Ah, content zozote tu, wakati na record video watu nasema yeye niko funny nini na nini. So kuna kipindi ambacho nilienda kucheza mpira. Sasa pine yangu ya gari, yani gari yangu ya kwanza ilitobokaga. Sasa nikapatia mshikaji wangu mmoja akasema ni rekodi hapa, alafu nianze kudanganyia eti warefugee wananipasulia pine. Sasa hapo ndio nikaanza hiyo mambo fulani fulani, nikasema sema hiyo warefugee wananipasulia pine. So wakati nimepostingaga hiyo video, watu wakaanza cheka kwenye macomment wakisema ah, nakusikilia huruma, ila sijui nisemeje. So hiyo content ndio liachaga naenda mbele. So wakati na post kila video na ina keep going. So nasema labda na kitu fulani ndani mwangu, so njoo hapo nika keep going mpaka sasa hivi.
Sawa. Mafanikio yako ni makubwa, lazima tukupongeze.
Unajisikiaje kuona wewe uko katika mstari wa mbele kabisa kuzidi hata wanasanaa wengi hapo Marekani hawakufikii kwa numbers, kwa kila kitu. Unajisikiaje kwa hilo?
Nasikia vizuri kwa sababu yani wanasemaga be consistency, kama ni stay consistency sijui. Mimi sijui Kiingereza vizuri, so unajua tena. Nimefika Marekani sasa hivi. Ogopa.
Sawa. Kuna kitu gani sasa cha kuambia wapambanaji wenzako ambao bado pengine wako chini sana na hawajui kama watafika hapo ulipo? Una kitu gani cha kuambia?
So guys, muendelee kupambana. Hata mtu akikucheka, yani wewe usifuatane naye, fuatana na mambo yako. Yani focus on your dream. Yani ukifocus on your dream utafika mbali sana.
Okay. Sawa. Naonaga unakuwa unafanya content baadhi na mama. Ule unakuwa mama kweli au ni mama unamchukuaga muigize tu?
Wewe ndio mamangu.
Okay.
Yani mimi ni mtoto wake wa kwanza kiufupi. Yeah.
Unawezaje kumshawishi mama mpaka anakuwa anakubali mnafanya ile ma content?
So, kuna kipindi kimoja wakati nafungua YouTube channel yangu, video ambazo nilikuwa na posti, mama akasema unafanya ujinga nini na nini. So ilifika kipindi nikigame monetize on YouTube. So check yangu ya kwanza nikimpatia mamangu, akasema so unaona unasemaga nafanyaga ujinga, ila kamata hizi pesa usitumie zilikuwa za kwanza zako. Sasa hapo ndio ningemwambia mamangu nataka kuwa kwenye video yangu, anakuwa nakubali kwa sababu nikipata pesa nakuwa mpatia kidogo na mimi nabaki na kidogo.
Okay.
Ya ndio hivyo.
Kwa moja ya sababu kubwa na siri nzito ni kwamba yaani unakuwa unamjali mama kwa kumpa pesa, ndio maana anakuwa anakubalia kwa mambo yako.
Ya ndio, kwa sababu ukikuwa pata pesa unazikula mwenyewe, unamwambia njoo tushoot video, hawezi akakubali kwa sababu anajua unamuimaga kwenye pesa ambazo unakuwa unapata kwenye social media.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nataka kujua sasa kwa upande sasa wa mahusiano sasa bwana.
Mahusiano.
Yeah, labda utuambie sasa. Sasa hivi ni mtu maarufu, ni star. Maeneo ambayo tuko hapa, yani kila mtu anasema naonaga kwa mtandao na yaani kuna namna fulani ushakuwa na maisha ya ustar. Ningetamani kujua sasa vipi kuhusu mahusiano? Imekaaje status?
Mahusiano.
Yeah.
Ya mimi na girlfriend. Na girlfriend wangu sipendagi kumtia public sana. Naye apendagi mambo ya mitandao. So girls, stay away from me. Wasichana please, stay kando. Ukikuja kwenye DM yangu sasa nikakuanza, ogopa.
Unapataje ujasiri wa kuzuia wanawake wasije DM bwana?
Wanawake.
Yeah.
Ya so ukifuatana na wanawake, yani hauwezi ukafocus, yani hicho kipindi cha ku create content zako ama kipindi una edit. Okay, yani hiyo time uki waste kwa wanawake, yani utabakia behind, yani utabaki nyuma, hautaenda mbele kwa sababu mimi nakuwa nachukua muda mingi sana wakati na edit na record. Yani ndio nakuwa nachukulia muda mingi, lakini hiyo muda nikitia kwa wasichana hakuna mahali naenda.
Okay.
Yeah.
Sawa. Nisikuchoshe sana bwana Crispe, wewe ni mtu maarufu na una mengi ambayo pengine unaweza ukayafanya. Nikupe neno lolote la kuongea na watazamaji lakini pia mashabiki zako.
TV yako inaitwaje?
Inaitwa Son TV.
Okay, sawa guys. Niko kwenye Son TV, the best TV in America.
Yep.
Ogopa, too much bang imenisha seka tayari. So guys, mkamsubscribe Son TV. Yes, unajua tena.
Yeah.
Kama msubscribe naweza nikajinyonga hapo alafu nakimbia Afrika, au sio? Mkamsubscribe right now. Kama sio hivyo basi tu. Ila msubscribe. Nawapenda sana guys, mashabiki zangu na mashabiki wa Sony, tuko pamoja. Mzidi kutusupport, tunawapenda sana. Yeah.
Asante sana. Nimeshukuru kwa muda wako kiongozi.
Asante sana.
Unaishi state gani tena?
Mimi naishi Arkansas. Yani hapa sasa hii niko Missouri. Kama njoo Kansas City Missouri.
Yeah, Kansas City, Missouri.
So na live like 3 hours away from here.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi nakutakia pia utakapoondoka ukamsalimie mama, mwambie kuna mtangazaji amekusalimia sana. Natamani siku moja mkutane lakini
Okay, sawa tasikia. Ah, mama, nadhani utaona hii video. Nakusalimu sana, nakupenda sana. Yeah. Na uendelee kunisupport kwenye social media zangu.
okay.
Ya, nakupenda sana mama. Yeah.
Okay, watazamaji, kama mnavyoona tuko na bwana Crispe Too Much Bang, nishashirika tayari. So tuko naye hapa, tumepiga mastori kibao kupitia Son TV na tumekutana Kansas, Missouri.
Ogopa.
Hii hapa ni Son TV na mimi ni Shabani Osée, kiongozi pekee aliingia madarakani alafu akamaliza mula bila kulaumiwa. Ndio mimi hapa. Tuko bien. Bye bye.
Yeah, ogopa.
Asante sana boss.
Okay, sasa. Okay, sasa naona naona kwa na.
Hello, mambo vipi? Naitwa Ezai Kizenga. Hii hapa ni Sun TV. Kama hii mara ya kwanza unatembelea na channel yetu hapa, fanya kama na subscribe, like, lakini pia usisahau kushare. Sun TV tuko bien. Bye bye.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, Tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.